Yetu. Tayari huyu kaona siri zetu zote. Anatupa nini? Wanamuuliza sasa. Huyu aliyekuja naye. Huyu anabadilika pale pale aliyekuja na ambaye amekuleta. Anasema muulizeni, si yupo? Wanamuuliza sasa. Wewe si umeletwa hapa na siri zetu umeshaziona. Unatupa kitu gani? Chagua vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Wewe mwenyewe, mtoto wako au mmeo. Utuchagulie mtu mmoja
Yaani atoe au afanye nini?
atoe kafara. Sasa unakuta wanawake wengi anaogopa kumtoa mume wake au yeye mwenyewe anatoa mtoto. Shato basi mimi nawapa mtoto wangu. Ah, sawa sawa. Wanamwambia hiyo haina shida. Wanafanya siku akishamaliza. Sasa kwa sababu yeye ni mara yake ya kwanza, atapewa vya sufuria amejaa nyama. Anarudi kutoka huko. Anafika mpaka nyumbani anakaa. Inakuwa ni siri yake kwa sababu anaambia kwamba usitoe siri, ukitoa siri nakufa. Unaona sasa? Inakuwa ni siri yake anakaa nayo. Akishafika pale anafika pale nyumbani anashusha zile nyama. Ah, mume wake anasalimiana vizuri. Ah, bibi sikukuu ilikuwa nzuri sana naona mlikoenda. Mpaka mmekuja na nyama zote hizi. Ah, sikukuu ilikuwa ni nzuri mno bana. Ah, sawa. Si familia inaanza kula. Baadaye baada ya siku mbili mtoto anaanza kuugua. Homa, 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 homa. Fanya hivi na hivi wapi? Peleka hospitali hamna. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki mtoto kwa heri. Anakuwa yule mtoto tayari kashaenda. Unaona? Yule mama sasa tayari sasa anakuwa ameshatoa yule mtoto. Anamchukua yule rafiki yake anamrudisha kule kwenda kuapishwa sasa. Anaapishwa sasa na kupewa mikoba kwa sababu tayari sasa ameshatimiza vigezo na masharti kumtoa yule mtoto. Anapewa na kicheo kidogo. Kwamba sasa wewe kwa sababu tayari ushatoa na mtoto tunakupa cheo hiki hapa kwenye ule uchawi. Moja kwa moja yule anakuwa ni mchawi. Ambao ni kwa sasa ni uchawi ule wa kulisishwa mtu mzima.
Sasa hapo inakuwa ni marafiki hao ambao wali mazingira ambayo yalikuwepo pale, amemchukua nisindikize sehemu fulani, kumbe kule anaenda kufanyiwa kitu ambacho yeye hakijui.
Walikuwa ni marafiki wa kufa na kuzikana. Kampeleka. Kumbe anampeleka kwenye uchawi. Akishamfikisha kule sasa kwenye ule uchawi, maana yake sasa anamlazimisha kuingia kwenye kile kikosi. Kwa sababu masharti ameshawaona wao, sio rahisi kukataa, maana ukikataa unakufa wewe mwenyewe. Sasa wengi wanaogopa kwamba yeye kuliko kufa yeye, bora atoe mwanae. Anatoa mwanae kafara, yeye anakuwa ameingia kwenye kile kikundi.
Aki.
Na huwezi kuacha.
Kwa nini huwezi kuacha?
Huwezi kuacha kwa sababu masharti yanakuwa ni mazito.
Huwa kuna masharti gani?
Masharti ukisema kwamba uache ule uchawi lazima ufe.
Lazima ufe.
Lazima ufe.
Na ndio maana wachawi wengi inakuwa ngumu kuacha au?
Inakuwa ni ngumu sana kuacha ule uchawi, lazima mpaka afe na ule uchawi.
Kufa ni wao wanakuua au inakuwaje?
Wanakuua wao.
Ukisema labda uokoke au uende kwenye dini labda ya Kiislamu au Kikristo ukafuate taratibu kule wakuombee nini, inakuwaje?
Unajua ule uchawi unavyosema kwamba uchawi, mchawi anajua kabla hujafanya. Ile wewe unafikiria tu, unawaza tu kwamba kesho, bana, kesho niende kanisani. Yeye tayari anakuwa ameshapata taarifa kwamba wewe unataka kwenda kanisani. Unaweza kujipanga kwamba uende kanisani akakutegea njiani. Wakati unaelekea kanisani akakumalizia njiani. Manaka anakuua ili usiende kanisani. Ndivyo uchawi unavyofanyika. Ni mara chache sana wengi wanaofika kanisani. Labda ukute kwamba wengi ambao wanafika unakuta kwamba ni mchawi na naamua kwamba labda kuokoka, kuingia kwenye makanisa ili Mwenyezi Mungu amsaidie. Unakuta kwamba huwa hawasemi, huwa kuna sentensi moja wanasema kwamba usipange kama una safari. Yaani anakuwa kama vile hana habari na safari. Alafu anaamka ghafla tu. Unaona? Maana yake yeye anapoamka ghafla wao hawawezi kupata taarifa kwamba katoka. Lakini ukisema tu kwamba nataka nifanye kesho, nataka nifanye hivi, tayari mwapa taarifa. Unaona? Sasa inakuwa ni ngumu sana, ndio maana watu wengi wanakufa kwenye uchawi. Unaona?
Sawa sawa. Sasa babu yako wewe ambaye uliniambia pale alikatwa shingo ikiwa kama ni utaratibu, na wewe pia ukasema ukifa utakatwa shingo.
Lazima.
Sawa. Yule mzee matukio yake kama alikuwa ni mtu wa namna hiyo, una matukio gani ambayo aliwahi kuyafanya yale ya kutisha ambayo unayakumbuka?
Babu, tukio ambalo kipindi wakati mimi na miaka 6, kulikuwa na mama mmoja alikuja, alihamia kwenye kile kijiji ambacho wanaita kijiji kimoja, wanaita Masawe. Kiko pale Misungwi. Ukishafika pale Misungwi, unapitia pale kituo cha polisi. Ukitoka pale kituo cha polisi pale mahakamani, ni kile kijiji kinachofuata cha pili.
Baada ya yule bibi kufika pale, kilikuwa ni kipindi ambacho watu kulikuwa na watu wenye maeneo makubwa. Serikali ya kijiji ilikuwa inaomba, ambayo sasa hivi inaitwa serikali ya kijiji. Inaomba kama una eneo kubwa, wanakuambia basi vipi ukitoka eneo kako kadogo tumsaidie huyu mama kuta anafanyaje? Anakaa hapa. Yule baba akawa amesema basi kwa sababu haina shida, huyu mama anataka kukaa tu. Basi akawa amemkatia kaeneo kingine kadogo. Yule mama akajenga pale na watoto wake, akawa anaishi pale na akawa na ng'ombe pale. Wakaendelea kuishi hivyo na babu. Siku moja sasa tulikuwa tunapalilia mtama. Kulikuwa na kijana wake ambaye alikuwa ni mkubwa. Naweza tukasema kumkadiria ni kama miaka 22 hivi. Akawa anachunga zile ng'ombe. Kumbe zile ng'ombe kaachia zimeingia kwenye mtama wa babu. Zinakula sasa ule uwele ule. Unaona? Babu alivyokuja kugeuka akamwona yule ng'ombe zake zinakula ule uwele. Babu akawa ametoka kule. Akateremka mpaka kule chini. Kwa ile kijana. Kamwambia wewe mbona ng'ombe zako umeziachilia zinakula mtama wangu? Yule kijana akawa mkali.
Akawa mkali.
Akawa mkali sasa. Babu na yeye alikuwa ni korofi. Unaona? Babu alikuwa na ile fimbo ile ya kizee ile. Mbona tunaita kwa Kisukuma rugangi. Akamcharaza yule jamaa. Baada ya kumcharaza, jamaa naye akakubali, akachukua ile fimbo aliyokuwa anachungia ng'ombe, akambandua babu. Baada ya kumbandua babu, sasa tukawa tumeona ile vurugu kule. Unaona sasa? Kulikuwa na mama yangu mdogo, akawa ametoka na basikeli akakimbia kuwafuata kina mjomba, kwa sababu kulikuwa na yule kaka yake, yule mtoto wake wa kwanza, mjomba yule alikuwa ni mwalimu, alikuwa shuleni anafundisha. Kulikuwa na mjomba mwingine alikuwa ni askari ambaye alikuwa pale pale Misungwi. Sasa akachukua basikeli akakimbia kwenda kuambia kwamba babu kapigwa. Unaona sasa? Akapita pale kituoni akaenda kumwambia na yule mwalimu. Sasa kina mjomba wakawa wamekuja sasa kwa spidi kwamba baba yao kwa nini apigwe? Baada ya kufika pale wana ile hasira sasa kwenda kwenye ule mji. Babu anatokea kule kwenye mtama. Akamwambia, sitaki mtu afanye fujo. Rudini mkakae. Yes, mtama wangu amelisha, alafu pili kanipiga mimi. Mwacheni sasa. Mwacheni hivyo hivyo, nenda mkakae. Sitaki mtoto afanye vurugu hata huyu. Kwa sababu babu alikuwa anajulikana akisema kitu lazima utii. Unaona? Hutakiwi kuwa, yani alivyotamka ndivyo unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Wakarudi wakakaa. Sasa wakawa wanasema mbona sasa baba amekuchapa alafu sisi tumwangalie tu. Akasema nimewambia msimguse. Unaona sasa? Yule mama alivyosikia hivyo mama yake mzazi sasa. Akasema aha, huyu mzee Nkundi huyu nishamsikia sana tangu kabla sijahamia kwenye hiki kijiji kwamba yeye ndio katawala hiki kijiji, wazee wenzake wote wamekufa, kabaki peke yake. Tutaonana naye sasa. Nampa mwezi huu.
Mama akasema hivyo.
Mama yake na yule kijana sasa. Nampa mwezi mmoja kama ataendelea kuishi. Babu akasema unasemaje? Nakupa mwezi mmoja kama utaishi. Babu akasema mwezi mmoja, mimi nakupa siku 6. Labda sio mimi. Sasa watu sasa kwa wametoka kwenye ile vurugu, kijiji kizima kimekusanyika. Wanabishana sasa pale. Baba akarudi nyumbani akakaa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu. Ile siku ya tano, unaona, akafa yule kijana alikuwa anachunga zile ng'ombe.
Akaondoka.
Akaondoka. Siku tu ikagongwa ngoma, alisikia kilio kwa fulani, kwa yule bibi. Unaona amekufa yule kijana wa hapo. Tukaenda pale kwa sababu silikuwa ni karibu ni shamba moja tu na pale kwetu. Ikabidi tuende pale. Wakawa zika pale, sisi tunaangalia tu. Mimi niko kijana. Tunaangalia tu. Walivyomaliza kuzika watu wakawa wamesambaa. Tunashangaa tena usiku ngoma nyingine inagongwa.
Usiku huo huo.
Usiku huo huo wamemaliza kuzika kama vile leo jioni, usiku ikapigwa ngoma tena. Unaona? Kafa binti wa pale.
Binti
Binti wa ile mama. Unaona? Kesho yake tena mazishi. Unaona sasa? Ile kwamba tunazika kesho watu sasa wamejiandaa kwamba kwenda kuzika. Wamebeba ile maiti sasa wamepeleka kule malaloni. Yule bibi alikuwa ni mtu mzima, hawezi kwenda kule malaloni, ilikuwa ni mbali kijijini. Bado tuko kule tukapata taarifa kwenye msiba. Kule kwenye nani? Bibi yule kafa. Unaona?
amekufa naye
Amekufa na yeye. Wakamebaki sasa kijana mmoja pale kwenye ile familia na kabinti kengine. Unaona sasa? Yule kijana akashtuka, unaona? Akatoroka. Ndio yule dada yake. Na mpaka sasa hivi zipo ile nyumba zinakaa hivyo hivyo mpaka leo.
mpaka leo.
Hamna mtu ambaye anaweza kuishi pale. Ndio tukio alilofanya babu. Ambalo kuna tukio lingine tena alishawahi kumfanyia mtoto wake kuzaa.
Mtoto?
Mtoto wake kuzaa kabisa.
Mtoto wake.
Ambaye ni mjomba sasa kwenye tumbo la mama, alikuwa ni wa 4 kumzaa.
Yenyewe alikuwaje?
Huyo mjomba wangu alikwenda kusomea mambo ya uaskari. Baada ya kumaliza, alipotaka sasa kwenda kuajiriwa, babu akamwambia kwamba wewe unatakiwa ufanye kazi Mwanza. Mjomba akakataa.
Akasema kwamba mimi nataka niende Dar es Salaam. Babu akamwambia wewe ukienda Dar es Salaam maisha yako hayapo Dar es Salaam. Sasa mjomba naye kwa sababu alikuwa hajafika Dar es Salaam akaona kwamba lazima niende tu. Mjomba kwenda kama ondoka ameenda Dar es Salaam. Tumekaa mpaka ikapita miaka 7. Baadaye mjomba akawa ameandika barua kwamba anakuja likizo. Akaandika na tarehe 16. Unaona, mwezi wa 4 mwaka 1988. Baada ya kuandika zile tarehe, ilivyofika tarehe ile ile aliyohitaji tarehe 16. Unaona, ikaja barua. Kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunatumia sanduku la posta. Ikaja barua siku ile ile ya tarehe yake, saa 2 asubuhi. Mjomba akaletewa shuleni.
Kaletewa?
Mjomba akawa ameletewa shuleni ile barua. Alivyoifungua anaambiwa anatakiwa wawahi uwanja wa ndege saa 4 kwenda kupokea maiti. Sasa yuza mjomba kwa maiti ya nini? Sikabidi atoke kule shuleni kuja nyumbani. Kwa sababu leo si ndio anakuja fulani mdogo wake sasa. Naona akaja mpaka pale akamwambia kwamba jamani kuna barua imekuja kutoka Dar es Salaam. Niambia kwamba nataka tuwahi uwanja wa ndege kwenda kupokea maiti. Sasa jiuliza maiti ya nani? Hebu tuendeni. Wakanyoka kuja Mwanza. Wakaenda mpaka airport. Wanafika airport, ndege ya serikali inatua pale ya polisi. Zinashusha maiti tatu. Kuja kutazama kwenye ile jeneza la katikati, imeandikwa lile jina la mdogo wake. Luhoyo Ng'ombe Yapi. Unaona? Akajiuliza mdogo wangu amekufa. Ameuawa na kitu gani? Kabidi tu apokee maiti sasa kuleta nyumbani. Ndio babu anakuja kumwambia sasa kwamba maiti iliyokuwa nasema kwamba tunakwenda kupokea ni maiti ya mwanao fulani ambaye alikuwa Dar es Salaam. Babu akasema mimi nilikuwa najua. Sitalitamka tena kwa watoto wangu. Sababu nilijua kwamba hawezi kuishi. Unaona? Ndio mjomba tulikuwa tumemzika.
Sasa babu alikuwaje? Alikuwa akitamka tu neno linatokea?
Lazima kitamka kitu kifanyike.
Akitaka ile kashatamka neno ili kuepusha kisitokee hicho kitu, kuna namna angeweza kufanya?
Labda ubadilishe wewe sehemu uliyoenda urudi. Mwambie baba, lile neno ambalo uliniambia nikalikeuka. Kabla hujapata tatizo, naomba unisamee. Nimerejea sasa kwenye ile neno uliyosema wewe. Nafanya kama ulivyotamka. Pale pale inaisha.
Kuna tukio lingine la babu?
Tukio lingine la babu ambaye ameweza kufanya, kuna mdogo wake. Mdogo wake yule, kwa sababu wao kwenye tumbo lao walizaliwa watu watatu tu. Mmoja alikuwa anaitwa Kasasala, mwingine wa pili alikuwa anaitwa Kapini, alafu yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Daha. Unaona? Yule mdogo wake walikuwa ni watu ambao wamezaliwa kwenye ile koo ya madawa. Unaona? Yule mdogo wake alikuwa anapokuwa anatembea, ilifikia sehemu akawa amebeba wadui mwingi sana.
Wadui.
Wadui mkubwa sana kuhusiana na mambo ya madawa haya. Watu sasa wakawa wanataka wamuue. Wakatumia mbinu zote zile za uchawi kumuua, ikashindikana.
Walikuwa na kinga.
Kinga alizokuwa nazo kwenye mwili wake. Ikawa nafikia sehemu sasa watumie sumu kumnywesha. Ulikuwa ukiweka sumu, hata ukiweka hii diazone kwenye chakula, akikamata ile sahani ile chakula inapasuka katikati pale pale. Unaona inadondoka. Hata ule ugali ukimtengea una sumu, akishafika akishashika tu ile sahani, ule ugali unakatika katikati. Hali ikafikia tena sehemu wakawa wanamtega kwenye pombe, kwa sababu alikuwa anakunywa pombe. Labda unafika labda ananunua pombe, akishanunua pombe, akitoka hata kwenda kukojoa, wanaweka sumu mle kwenye pombe. Unaona? Akifika anakamata ile glasi ya pombe, anakunywa ile pombe. Lakini sasa kulikuwa na chale ambazo alikuwa amechanja kwenye makoo. Akinywa ile pombe, inapofika tu kwenye makoo, inapoingia, ile sumu yote inafurahi inakuwa maji. Inaingia maji. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hazuriki na chochote. Sasa baada kufikia wakati sasa ikawa imeshindikana sasa, kuna mama mmoja alikuwa anapika pombe pale Misungwi pale. Akajiuliza sasa huyu tumemshindwa, tufanyaje sasa? Na yeye alikuwa anapenda sana kwenda kunywa pombe pale. Unaona? Akawa ametafuta watu kwamba sasa huyu akawa amewalipa pesa ili wamsubiri atakapokuwa anatoka kwenye pombe. Amekunywa pombe zake hapo, amelewa, anatoka sasa kwenda nyumbani. Amefika kwenye ile eneo la Misungwi pale center pale, soko lile la zamani lile, wakamvamia. Kampiga mpaka wakamuua.
Wakamuua.
Wakawa wamemuua huyo babu mdogo. Sasa sisi tumelala, tumeamka asubuhi, tukaenda kwenye palizi ya Mtama pale shambani. Mara tunaona maaskari wanakuja. Hapa ndio kwa mzee Nkundi. Sema yeye ndio hapa. Mwambie mzee yuko wapi? Mwambie mzee yuko hapa shambani. Wakamuita babu. Akamwambia bana, tumekuijia. Mdogo wako amekufa. Mwambie mdogo wangu amekufa? Akamwambia amekufa, tumeikuta maiti yake iko pale sokoni. Inaonekana ameuawa na watu. Akasema basi tumekufuata mzee, twendeni. Sasa tulikuwa tumetoka, babu akasemaje, twendeni. Tukatoka. Kumbe wale maaskari wameshindwa kuibeba ile maiti.
Umeshindwa kuibeba.
Wameshindwa kuitoa pale ile maiti. Yaani imezungukwa na siafu yote, yani haonekani mwili, ni siafu tu. Wameshindwa kukamata ule mwili kwamba watatoaje. Tukaenda na babu, wakati natoka pale babu akaniambia basi hebu angalia hapo kwenye mlango hapo juu. Kuna kamfagio kako pale. Mfagio toka kawaida huu kama huu wa nje. Akaniambia chukua mfagio, nikachukua kale kamfagio. Akasema twende. Tukashuka mpaka pale, kuja kufika pale kwa kuta watu wamejaa hivi, misumbwi nzima imejaa. Ile maiti yote imezungukwa na siafu. Ilipofika babu pale akatazama. Akaniambia umekuja na nini? Nikamwambia na mfagio. Hebu kaicharaza hiyo maiti. Nikaenda nikamchapa babu ile maiti, nikaichapa ule mfagio, siafu zote zikapotea.
Zikaondoka.
Babu akasema bebeni hiyo maiti. Askari wakabeba tu. Kama vile wanabeba tete. Kabeba wakapeleka mochari. Tukarudi. Tumekaa baada ya siku mbili, babu akasema kwamba sina shida na mtu na kesi. Twende tukazike. Tukaja tukazika. Baada ya kuzika, ilivyofika usiku saa 6 sasa, tumezika kama saa 10 mchana. Ilivyofika saa 6 za usiku, babu akaniambia hebu nenda mle uvunguni. Kuna vitu hivi viwili. Kuna miti miwili, mizizi miwili ambayo ile mizizi ya kwanza kwa Kisukuma huwa ina jina. Anaitwa Babiri. Alafu ile mizizi mingine mitatu, una mizizi mitatu, anaitwa Watatu. Unaona? Akaniambia basi kachukua ile Babiri. Nikaenda nikamchukua ile Babiri, akaniambia nenda katikati kwenye ile kaburi ya babu yako, chimbua pale katikati, simika ile mizizi, afu fukia. Nikaenda saa 6 usiku, nikafika nikafukua, nikaweka ile mizizi nikafunika pale. Kesho yake asubuhi sasa mimi nikaenda kule makaburini kusema niangalie kwamba nini kimefanyika. Baada ya kufika pale nikakuta kuna ua limeota.
Ua.
Pale, ua.
Ina maana usiku mpaka asubuhi ua limeota.
Limeshaota. Nikarudi nikakaa nyumbani. Imefika kama kwenye saa 2 tu hivi tunaletewa taarifa. Wale waliomuua babu wamekamatwa wote. Watu 6. Wako pale kituo cha polisi. Wakapelekwa Ngudu. Unaona? Tumekaa ikiwa imepangwa tarehe ya kesi. Ilivyofika ile tarehe ya kesi, tumeenda sasa kwenye ile kesi pale Ngudu. Ile tunafika tu hivi, hakimu anasoma taarifa kwamba bana, hii kesi haiwezi kuendeshwa kwa sababu watuhumiwa walikuwa 6, mmoja amekutwa amefariki, wamebaki 5. Mpaka ile kesi ya babu walikufa wote, ile kesi haikusomwa. Kila tarehe zilikuwa zikipangwa tunakuta mmoja amekufa. Kila tarehe inapopangwa lazima mmoja anakufa usiku wake kwa mke.